Ni wasaa wa chakula cha ubongo toka hapa Chakula cha Ubongo mjini YouTube. Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea faida za kula nyanya chungu ama ngogwe, wengine wakiita ntole. Naam, faida za kula nyanya chungu, wengine wakiita ngogwe, wengine ntole. Kifupi, nyanya chungu ipo kwenye kundi la mboga mboga. Mboga mboga ambazo ziko na virutubisho kemkem ikiwemo vitamini A, vitamini B na C. Sasa hapa nakusogezea faida 6 za kula ngogwe, za kula nyanya chungu. Faida ya kwanza, ngogwe au nyanya chungu husaidia sana katika kuongeza nguvu za uzazi kwa wanaume na pia inatibu wale wenye ugonjwa wa ngiri. Pia ngogwe ni kinga inayoweza kumwepusha mlaji kupata maradhi ya moyo. Moja hiyo, ngogwe ni dawa nzuri, husaidia kuongeza nguvu za uzazi kwa mwanaume na pia husaidia ama inatibu kwa wale wenye shida ya ngiri. Na hapa nazungumzia ngogwe zile zenyewe za asili, nyanya chungu zile nyeusi nyeusi za asili, zile ndio dawa. Sio hizi nyanya chungu broiler hizi za kizungu, hapana. Zile nyanya chungu nyeusi nyeusi hivi ndogo ndogo hivi, zile ndio zenyewe. Lakini mbili, kwa wagonjwa wa kisukari, nyanya chungu pia ni dawa inayoweza kukusaidia katika kupunguza kiwango cha sukari ndani ya mwili. Tatu, mbali na sifa hiyo ya ngogwe, pia ngogwe ama nyanya chungu pia husaidia kuongeza stamina na uwezo wa kuvumilia na kudumu kwenye tendo la ndoa kwa muda mrefu kati ya mume na mke. Na itakuwa vyema kama wote mtakuwa mkitumia nyanya chungu katika utaratibu unaotakiwa katika mlo wenu. Mke na mume muwe mnakula ngogwe kila wakati. Hii itasaidia sana kuongeza stamina ama uwezo wa kuvumilia ama kudumu kwenye tendo la ndoa. Utakaa muda mrefu kwenye tendo, sio dakika mbili tu, hapana. Nne, mbali na hayo ambayo nimekujuza kuhusu ngogwe, lakini pia ngogwe ama nyachungu ni dawa inayofanana na antibiotiki. Hivyo ni tunda zuri endapo likitumiwa mara kwa mara husaidia kuua vijidudu vya aina mbalimbali mwilini. Naam, ulaji wa ngogwe nyachungu mara kwa mara utakusaidia kuua vijidudu vilivyopo ndani ya mwili, kwa sababu ngogwe ni dawa ambayo inafanana na antibiotiki. Tano, vitamini K inayopatikana katika ngogwe au nyachungu inasaidia kuipa nguvu mishipa ya damu, hivyo kusaidia zoezi zima la mzunguko wa damu katika mwili wa binadamu. Naam, vitamini K inayopatikana katika nyanyachungu au ngogwe inasaidia kuipa nguvu mishipa ya damu, hivyo kusaidia zoezi zima la mzunguko wa damu katika mwili wa binadamu. Sita na mwisho nikwambie tu, licha ya kuwa karibu 90% ya nyanyachungu ni maji, mboga hii pia inajumuisha madini ya chuma na potassium. Ni kwamba licha ya kwamba 90% ya nyanyachungu ama ngogwe ni maji, lakini mboga hii pia inajumuisha madini ya chuma na potassium. Lakini nikwambie tu kingine, nyanyachungu pia huongeza majimaji ukeni kwa wale wanawake wenye ukavu sehemu hiyo. Kama wewe ni mwanamke, sehemu zako za siri ni kavukavu sana, kula nyanya chungu kadri uwezavyo, kula kwa wingi, na yashauriwa ama huyo mwenye tatizo katika mlo wake ale nyanya chungu 4 kila mlo wake. Unapokula ugali mchana, piga nyanya chungu zako 4. Umekula usiku, piga hivyo hivyo 4. Baada ya muda wiki, tatizo la ukavu ukeni litaondoka moja kwa moja.